Wajir. Si mnamjua mheshimiwa? Hao ndo wametuleta hapa leo. Asanteni sana. Karibu kiongozi.
Aya, tumpigie seneta wetu makofi. Watu wa Modogashe, hamjambo? Hebu nisalimieni kwanza ya tutam, nione kama Modogashe ni tutam, tutam, tutam. Muko hapo hapo kwa tutam. Sisi tumekuja kwa mwaliko ya Mheshimiwa Abdikadir, mbunge wenyu ambaye tunafanya kazi naye huko bunge, na mkiangalia mnaona ametuletea viongozi kutoka kona zote za Kenya. Simeona kuna viongozi kutoka huko Taita Taveta, kuna viongozi kutoka Western Kenya, na sisi pia wote, hata wale tunaambiwa ni watu wa mlima. Na hapa nimeona muko na milima yenyu, si muko na milima? Na nyinyi ni jamii ambayo tu sio mko na milima, muko Kenya mzima, na nyinyi ni watu ambao mnajifanyia biashara vizuri. Kwa hivyo wakati tunasikia mtu mmoja akisema ati Wasomali ni terrorist, tunamwambia shetani, shetani afanye nini? Si Wasomali ni wa Kenya? Na mko na haki ya kuishi Kenya mahala popote kwa Jamhuri ya Kenya. Pia mko na haki ya kufanya biashara mahali popote. Mimi naona Nairobi hii ya hivi karibuni, jamii ya Wasomali sababu ya bidii yao wamenunua manyumba, wamejenga manyumba, wako na biashara sababu ya bidii peke yake. Na hiyo bidii ndio imefanya mheshimiwa wenyu akatualika hapa tuje tusaidie wale wafanyi biashara wadogo wadogo, ili tuwainue. Ile tulisema wakati wa campaign bottom, tulikuwa tunasema nini wakati wa campaign? Tulikuwa tunasema harambee, mnasema UDA, si ndio? Alafu ala, sasa nimekuwa Msomali. Nimekuwa Msomali. Si nimekuwa Msomali sasa? Sasa nitarudi siku nyingine munifanye mzee wa Kisomali. Kweli si kweli? Sababu hiyo ndio Kenya tunayotaka. Kenya ambayo sio ya siasa za ukabila. Kenya ambayo sio ya siasa za chuki. Mkisikiza wale ambao tunashindana nao kwa upinzani, ukiwasikiza sera zao ni ile tu ya empty slogans. Ukiwauliza ajenda yenu ni gani, wanakuambia William Ruto. Ukiwauliza William Ruto ni rais wa Kenya, amechaguliwa na Wakenya, amechaguliwa na Wasomali, akachaguliwa na Wajaluo, akachaguliwa na Wakalenjin, akachaguliwa na Wakikuyu. Amefanya nini? Wanasema ati one term. Hapa Modogashe mnasema nini? Ati mnasema nini Modogashe? Hebu waonyeshe tu waone. Modogashe mnasema nini? Na ukiwauliza one term hiyo mnatuambia ni ya nini? Hawana anything else beyond ile one term. Hakuna maneno mengine. Hawatakuambia kama wako na mpango wa Modogashe Dam. Hawana. Hawatakuambia kama wako na mpango wa kujenga soko Modogashe. Hawana. Hawatakuambia mpango yao ya elimu ya watoto ya Kenya, sababu hawana. Hawatakuambia mpango yao kuunganisha stima, sababu hawana. Ajenda yao wanakuambia ni one term. Empty slogans, maneno matupu ya siasa. Sisi tumekuja hapa tukiwaambia two term, hatuwaambii two term ile ya maneno matupu ya siasa. It is not empty sloganeering for the sake of sloganeering. We are telling you two term for your development programs to be realized. We are telling you two term for electricity connectivity to all the people of Garissa County, Northern Kenya, and Kenya at large. We tell you two term, Modogashe to have a modern market and have markets that will give dignity to our traders who we have come to fundraise for here today. Nasema hii two term yetu sio maneno matupu. Tukikwambia two term, tunakwambia two term sababu Mheshimiwa Abdikadir atakwambia tumeweka kwa budget ya mwaka huu pesa ya kujenga Modogashe Dam, watu wa Modogashe wapate maji. Tunawaambia two term sababu procurement ya soko ya Modogashe imekamilika. Hivi karibuni naibu wa rais ama rais watakuja waanzishe ujenzi wa soko la kisasa la Modogashe, mama mboga wa Modogashe, kijana mchuuzi, kijana wa bodaboda hapa Modogashe na Garissa County wawe na masoko ambazo wanawafanyia biashara. Na hiyo ndio two term tunawaambia sisi, sio two term ya mdomo Tupu. Two term ya matusi. Wale ni watu, one term ya matusi, one term ya chuki, one term ya uchochezi. Ukisikia wana sababu ya chuki yao, wakiona tunakuja hapa wanasema ati tumeenda kutembelea terrorist. Sisi hatujakuja kuangalia terrorist. We have come to engage with our brothers and sisters of the Somali nation. Tumekuja kuongea na nyinyi kama ndugu na dada zetu wa jamii ya Wasomali, sababu nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Anayetambua nyinyi ni Wakenya ni Rais William Ruto. Ni rafiki yenu, sio rafiki yenu? Wakati mmebaguliwa tangu na serikali ya mkoloni, William Ruto ndiye ameingia kwa kiti ya urais akawaondolea ile vetting ambayo haikuwa ya usawa. Akasema Mkenya yoyote awe yako Northeastern, awe yako Kiambu, awe yako Kisumu, ni Mkenya kama Mkenya mwingine, na ndio akatolea vetting ya ile mambo ya vitambulisho. Sasa kijana hapa Modogashe akitaka kitambulisho ataulizwa ile maswali mtoto wangu akiwa Kikuyu anaulizwa. Wewe ukiwa hapa usiulizwe maswali, sijui nyanya, ulete nyanya yako, babu yako, shangazi yako, shangazi ya nyanya yako, mwenye hata ukizaliwa hukupata yeye. Sio ndio mambo mlikuwa mnaambiwa? Sasa hiyo maswali tumesema imezikwa kwa kaburi la sahau. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee kuungana pamoja. Wale watu wa chuki wakija hapa Modogashe mtawaambia nini? Waende wakiendanga? Mwambie nyinyi mko kwa siasa ya kuunganisha Wakenya, siasa ya maendeleo. Ile siasa imeshikiliwa na viongozi wenyu wote ambao tuko na wao hapa, na sisi viongozi kutoka sehemu zingine za Kenya. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki. Sasa zimeongea vizuri, iko haja kutoa pesa? Iko haja? Ati wanauliza kwa nini nimetoa pesa Kikuyu ati nilete hapa. Nafaa kuleta hapa ama sifai kuleta? Nitoe nisitoe? Haya, nitoe. Unajua nyinyi ni wafugaji. Si nyinyi ni wafugaji? Nyinyi ni wafugaji, nyinyi si wafugaji. Mimi na mimi ni mtu ya kuchinja ng'ombe. Ile kitu sichinji ni ngamia, lakini ng'ombe na mbuzi mkifuga mimi nachinja. Na nimeuza ndume tatu, nimewaletea 500,000 ya hii mchango. Tuendelee tusiendelee? Sasa kwa heshima nataka nimkaribishe, ndio hiyo 500,000 ili tusaidiane na nyinyi mambo ya bottom. Ati bottom. Si tulikuwa tunasema harambee, wenye tulikuwa UDA, mnasema UDA, mnasema kazi ni kazi, tunaambia bottom up, si ndio? Mnasema pesa mfukoni, si ndio? Sasa tunasema harambee, mnasema hebu tusikie harambee. Ati harambee. Tutam. Tutam ya William Ruto. Tutam ya huyu mheshimiwa wenyu mbunge. Tutam ya Profesa Kindiki mwenye sio mkabila. Huyu mnaona sio mkabila, hana chuki, hata sura sio mbaya kama ile ingine. Si sura iko sawa huyu profesa? Na ni msomi. Si mwingine alikuwa anasema yeye ni wa masomo kidogo. Alikuwa anasema mimi masomo yangu ni kidogo, masomo kidogo, akili kidogo hiyo yake. Si ndio? Akili hiyo ya chuki, akili ya ukabila, akili ya uchochezi. Si ndio? Haya, nguo ya Kisomali. Huyu jamaa alinivalisha hii nguo. Nafikiri alikuwa na mpango ingine. Lakini yuko kijana amefanya bidii hapa. Si huyu kijana ni kijana wa bidii? Anafunga vizuri. Amefunga vizuri. Hawa ndio mahasla wa hapa. Unafanya kazi. Ananiambia ni university student, pewa 10,000 pale. Si university student ni mzuri apate 10,000 ya kibarua yake. Sasa kwa heshima nataka nimwalike gavana wetu, Mheshimiwa Gavana Nadhif, ili atuongeleshe, kisha amwalike spika wetu. Gavana wetu, karibu. Gavana, ona, najulishwa gavana, deputy governor akuja atusalimie dakika moja ili atualikie gavana wetu. Karibu deputy governor.
Huyu jamaa ndiye deputy governor yenu. Ni mtu ya two term.
Amekuwa two term already.
Amekuwa two term.
Yes.
Huyu ni two term.
Yes.
Kumbe Modogashe na Garissa nyinyi ni watu ya two term. Haya, tumpigie makofi.
Harambee! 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 Your Excellency, our Deputy President, vile unaona watu wa Modogashe na Garissa, hata msikuje hapa campaign. Sisi wote ni two term, si ndio? Hiyo maneno tume.